As you know, siku ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 imefanyika au inafanyika up to now Simba Day. Ni tamasha kubwa kabisa la kimichezo hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya matamasha makubwa ya kimichezo hapa nchini Tanzania. Hii ni baada ya siku ya Jumamosi kufanyika ile kilele cha wiki ya wananchi au siku ya wananchi, Yanga Day, na wasanii mbalimbali kutumbuiza kwenye onyesho lile. Msanii kama Marioo alitumbuiza na wengine wengi sana. Sasa siku ya leo ni funga kazi. Zuchu amefanya kitu ambacho nadhani miaka kadhaa nyuma aliwahi kukifanya Harmonize hapa hapa kwenye uwanja wa Mkapa, dimba la Mkapa linalopatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, lenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 60,000. Kwa hiyo Zuchu amefanya balaa hili mbele ya watu 60,000 ambao wamekuja kushuhudia tamasha la Simba Day. Kama unavyoona ameingia huku akiwa ananing'inia kwenye kamba juu juu. Ni hatari kweli kweli. Hiki kitu sidhani kama kilishawahi kufanywa na msanii wa kike kutokea hapa East Africa. So Zuchu baada ya Harmonize kukifanya, kwa sababu kidogo una riski. Una riski hapa, ukitokea ukaanguka ndo hivyo tena, mambo yanakuwa sio mambo. Kwa hiyo Zuchu haogopi kabisa kuriski na amekuwa akifanya vitu ambavyo wasanii wengine wanavifanya, wasanii wa kiume wanavifanya, yeye haogopi, anafanya na anafanikisha. Kama unavyoona hapo ananing'inia kabisa, lakini yeye hajali wala nini, na akaingia akapiga show moja nzito kweli kweli mbele ya watu wengi sana. Diamond Platnumz hajaamua kuliacha hilo tukio lipite hivi hivi, ameamua kumpongeza msanii wake huyo kutoka record label ya WCB Wasafi baada ya kwanza kabisa kuingia kwa namna yake, lakini pia kufanya show ya nguvu iliyowavutia watu wengi sana. Ameandika hivi: kiufupi umechinja, umeua, Zuchu libeberu. Kwa hiyo Diamond Platnumz kampongeza Zuchu baada ya Zuchu kufanya balaa hilo kwenye uwanja wa Taifa leo hii muda mfupi uliopita. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.